Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Lakini pia kushindwana inatokea.
It happens kwenye mpira.
Yeah.
Kushindwana.
It happens.
Ndio maana mwanzo nimesema anategemea malengo ya klabu,
Eh, eh.
Yeah.
kwa sababu pia klabu inaweza ikagoma kumuuza na ikabaki naye. Yeah.
Inaweza ikagoma na ikabaki nayo.
Yeah, kwa sababu kama yuko ndani ya mkataba klabu inaweza bwana, ukimaliza mkataba wako utaondoka huru.
Inayo mamlaka hayo. Kwa sasa tunahitaji kukutumia bado.
Utaondoka ukiwa huru ukimaliza mkataba.
Manake hapo watu wanajilipua. Kwa mfano Kiemba akizungumza Mayele, manake akiondoka ni magoli kama 15 ndani ya msimu mmoja yameondoka. Sasa quality kama ile, alafu unajua dirisha la CAF karibia linafungwa mwezi wa 7 sijui, baada hapo majina kuingiza inakuwa ni kwa fine ile, lakini sasa quality kama Mayele unaipata kwa sababu za strikers kama kina
Unaipata eti Kiemba, huwezi kuipata quality kama Mayele kwa timu kama Yanga.
ambaye inahitaji muda pia.
Unachukua
Unaweza ukapata mchezaji mzuri lakini sio daraja hilo ambalo la mchezaji ambaye kaondoka. Kwa maana yani ukapata tena muda wa kumkuza mchezaji akomae.
uchukue dola 400,000 yako,
Unajua anachokisema Farhani kwamba timu zetu huku haziendi kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuza. Yani kama vile kwenye familia mtoto akishakuwa anaendelea na maisha yake, labda kuna mdogo mnahangaika naye tena mwingine.
anaruhusiwa.
Kwa hiyo sisi kazi yetu imekuwa ndo hiyo, na ukiangalia ili tuimarike lazima tufanye hiyo kazi. Sasa tukiifanya kiuweledi inaweza ikatuimarisha, kwa maana kwamba tukawa na import kubwa ya wachezaji na klabu zikakua. Lakini kusema kuvimbiana maso ni kukubali kwamba utaondoka bure. Yaani leo tunakataa labda bilioni 1, lakini kesho kutwa utaondoka bure.
Na ni ngumu kueleweka wakati mwingine sababu ni ngumu.
Yeah, kabisa.
Mimi nakumbuka Priska scenario moja ya kwa mfano yule nani yule Adebayo yule Adebayo yule mchezaji wa ile Gendarmerie yule, yani of course Simba alikuwa kwenye position nzuri sana ya kumpata, very good position ya kumpata, lakini mwisho wa siku wale Berkane wanakuja kupa ofa ambayo yani wewe unaona kabisa kwamba hii ofa hawa hawana uwezo wa kumatch hiyo ofa.
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu ataondoka. Lakini pia hata ukirejea kwenyewe, ukirudi tu ndani kwenyewe hivi Kiemba, kwa mfano leo hii ije Al Ahly labda wanakuja wanasema bana, okay, hapa Simba tunamhitaji labda let's say tunamhitaji Banda, mfano tunamhitaji Peter Banda, tuna kiasi hiki hapa. Naamini klabu nyingi zinapiga hesabu tulinunua kwa kiasi gani, si umeelewa?
Imekuja kiasi gani?
Tukitoa hii imekuja kiasi gani? Sasa mpira wetu Priska, mimi nauona haupo bado kwenye uwezo wa kushindana kifedha Kiemba, lakini sisi bado tupo kwenye grooming. Nadhani tupo katika stage ya kutengeneza kwa ajili ya timu kubwa waje wachukue hao wachezaji. Yaani huo ndio ukweli,
Mimi nafikiri pia Kiemba na Farhan hatupaswi kujivunia hatua hiyo ya kwamba kila msimu mna uwezo wa kutoa nyota karibu watatu plus.
Yeah.
ina faida kubwa.
Ni jambo la kujivunia kwa sababu ni kipato kinaingia kwenye club, kwa maana kwamba ukiangalia gharama ambazo zilitumika kumsajili Miquissone na zilizotumika kumuuza, zilizoingia, unaona
Sawa.
Ni nyingi.
Ni nyingi.
kabisa ni biashara ambayo inafanyika kwa faida. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama inafanyika kiweledi ni kuset two goals kwamba sisi tunataka kila msimu tucheze mashindano ya CAF. Lakini lengo letu kwa miaka 5 mpaka 10 sio kushindana kwa ajili ya kuchukua vikombe, ni kwa ajili ya kufanya biashara na kujiimarisha kiuchumi. Inawezekana ikawa inafanyika, lakini kwa sasa hivi kibaya zaidi ni kwamba sisi huwa muda wote tunajihisi tuko tayari kushindana. Na hii ni saikolojia ambayo imekuwa ikituumiza sana kwenye masuala ya kimichezo, kwamba hakuna wakati tunahisi sisi tunahitaji kukua, sisi tayari ni wakubwa muda wote na tunapaswa kupambana kama wengine wanavyopambana bila kuangalia sisi kinachotupa ile faraja ni miaka ya vilabu vyetu kuishi duniani, kwamba kama klabu ndogo kama Berkane sisi tunaiona ni ndogo kiumri, inawezaje kufanya hivi?
Yani.
Sisi tuna miaka 80, 85, tunaweza tukapambana nao.
Tunashindwa.
Au kwa hiyo sasa mtu anakuja na ule umri Anauingiza kwenye ushindani wa maso za kiuchumi, kitu ambacho hakiwezekani.
Kiuchumi.
Yaani leo hii ukitaja vilabu vyetu vikubwa, ukiambiwa bana nenda pale, yaani haviendani na umri ambao vinao. Kwa hiyo kwanza tukubali kwamba vilabu ni vikongwe, lakini sio vikubwa.
Vinao kweli.
Sio vikubwa, ya.
Sasa vinatakiwa vikue. Kama vinatakiwa vikue, vilabu vingine vilikuwaje? Watu walileta mzigo wakawekeza wa kutosha, vilabu vikakua ghafla. Lakini kama hamna hiyo, kwa wengine walikuwaje?
Walikuwaje?
Kwa hiyo waliendaje hizi hatua za ukuaji? Kwa sababu tunataka kuruka hatua.
Hasa kwa mfano Kiemba anaposema, kwa mfano Al Ahly ni klabu ya wanachama. Wale unajua wao walifanya survey yao nzuri sana. Unajua Al Ahly wale kuna watu wanalipa kadi ya wanachama kwa mwaka mpaka milioni 101.
Ya Kitanzania.
Kadi wamezigawa kwa package, yani kadi zao za wanachama Pisco wameziweka kwa kifurushi. Kuna kadi mpaka za wanafunzi
Na wote ni wanachama.
na wote ni wanachama. Kuna kadi mpaka za wanafunzi, haachwi mtu.
Haachwi mtu.
Sasa hivyo ndivyo wenzetu wanafanya survey, wanatazama mfumo, wanautengeneza, ndivyo ambavyo wamekuwa. Sasa sisi ndo kama ambavyo Kiemba amezungumza, anasema we don't have plans. Yani sisi hatutaki kujifunza kwa wale ambao wameenda mbele, wamefanikiwaje. Tunaweza tukasema okay, walifanya majoring labda mfumo huu wa hisa, mfumo wa kampuni, sio umeelewa? Lakini bado tumeingia kwenye mfumo wa kampuni, unaona kama bado tuko vile vile, yani zile muscles bado hatuna. Sio umeelewa Priska?
Mifumo yetu ya kampuni bado haijakamilika Farhan.
Eh?
Bado.
Hivi Simba hajakamilisha mfumo?
Bado, hapana, hapana,
Bado.
Simba hajakamilisha mfumo?
hapana. Hapana, mimi nakwambia hapana.
Mbona na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Hapana, hapana Farhan. Hapana.
Kwa hiyo ni nadharia tu.
Hapana. Kabisa.
Bana Farhani kwamba sisi tunaruka hatua nyingi, matokeo yake ni kama vile unang'ang'ania kuweka bati wakati hata hiyo misingi chini hakuna ya
Uhalisia sio kweli.
Hamna,
kushikilia hilo bati. Kwa hiyo niko nakuta wewe sasa inabidi usimame kwenye kiti ulishikilie ile bati.
Unatumia nguvu nyingi sana.
Sio bati kwamba liko kuna sehemu umelipigilia limeshikiliwa, hakuna.
Limeshiria.
Kwa hiyo sasa kule juu inaonekana kuna paa, kuna bati, lakini chini ni wewe ndio umesimama, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo.
Hakuna kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.